Stefano, yale maneno aliyoyatamka yalizaa neno eklesia, ya kwamba kanisa haliwezi kufa. Kama lingelikufa kwa mawe yaliyomponda Stefano, basi lingelikufa. Kwa kile kipigo na kuwekwa gerezani wa kina Petro, basi kanisa lingelikufa. Hapo ndipo neno lingine linatokea. Yesu anasema hata milango ya kuzimu haitaweza kulivunja wala kuliharibu kanisa la Bwana. Ingelikuwa hivyo, kanisa la namba 11 lingelikuwa limefutika kabisa, baada ya mtangulizi mmoja aliyeshindwa na imani potofu. Kwa hiyo maadui wa kanisa ukiwemo uzembe, maadui wa kanisa pamoja na kuwa na shetani, lakini kama watu hawatashinda imani potofu zinazopinga kanisa, imani potofu zinazopinga kanisa, ili watu waanze kuabudu mwezi na jua, ili watu waanze kuabudu siku, ili watu waanze kuabudu mapembe, ili watu waanze kuabudu dini zao, na wengine wakisema tunawatukana kwamba tunatukana dini zao. Dini yako ni ipi? Ikiwa dini yako unaiaibisha mwenyewe, unachukua hirizi unajifunga kwenye nguo yako, ina maana Mungu wako umemficha kwenye nguo. Mungu wa kufichwa kwenye nguo hawezi kuwa kanisa. Mungu wa kusubiri mwezi hawezi kuwa na nguvu ya kushinda nguvu za shetani. Mungu wa kuabudu siku hawezi kuwa na nguvu ya kushinda pepo. Lakini kanisa ambalo ni kile kilicho cha Yesu, kile kilicho cha Yesu kinapotamka Yesu, mapepo yanatoweka. Kile kilicho cha Yesu kinajitetea ndani ya nguvu ya Mungu aliye hai. Nguvu ya Mungu iliyo hai iliyo ndani ya kanisa, huwezi ukaivunja kanisa kwa nguvu ya hirizi. Huwezi ukaivunja kanisa kwa nguvu ya pombe. Huwezi ukaivunja kanisa kwa nguvu ya gongo. Nguvu ya kanisa iliyo hai inapenya, kwa sababu inapenya katika ulimwengu huu. Inapenya katika ulimwengu huu. Kanisa linazaliwa kutoka katika dini mbalimbali na madhehebu mbalimbali, mila na desturi mbalimbali. Humu duniani zimo mila na desturi, humu duniani zimo dini, humu duniani vipo vitu mbalimbali, lakini Yesu Kristo aliye hai, haleluya, ana point watu wake, anawachagua watu kutoka kwenye dini, anawachagua kutoka kwenye madhehebu, katika madhehebu yanayoabudu jua, madhehebu yanayoabudu mwezi, madhehebu yanayoabudu siku, madhehebu yanayoabudu ng'ombe, madhehebu yanayoabudu mila na desturi. Wengine waliabudu hata kule milimani maashera. Mungu anawakokota kuwatoa kule, haleluya. Anawatoa kule, wanazaliwa, wanaitwa kile kilicho cha Mungu, Kurios. Wanaitwa kile kilicho cha Mungu kilichopakwa mafuta ya Bwana aliye hai. Haleluya. Sababu kanisa la Bwana halifi, kwa sababu kanisa la Bwana halitikisiki. Hata ungalikuja na miungu ya namna gani, huwezi ukalishinda kanisa. Kwa nguvu ya waaguzi huwezi ukashinda kanisa. Kwa nguvu ya vifaru huwezi ukashinda kanisa. Kwa nguvu ya Freemason huwezi ukalishinda kanisa. Kanisa linasimama, linatoka duniani, limeushinda ulimwengu. Ulimwengu wenye kuamini vifaru, ulimwengu wenye kuamini Freemason, ulimwengu wenye kuamini majini, ulimwengu wenye kuamini jua kuliko Mungu, ulimwengu wenye kuamini mwezi kuliko Yesu aliyeumba, ulimwengu wenye kuamini siku kuliko Yesu aliyeiumba, ulimwengu wenye kuamini vinyamkela na vitu mbalimbali. Lakini kanisa lijue ni nguzo hapa duniani. Biblia inasema katika Yeremia 51 mstari wa 10 ya kwamba kanisa ni rungu ya Mungu ya kuponda ponda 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 mapepo yote, majini yote, mashetani yote. Haleluya. Kanisa ndiyo rungu ya Mungu. Kanisa ni rungu ya kuponda ujambazi. Kanisa la Mungu ni rungu ya kuponda uharibifu. Ndiyo rungu ya Mungu aliyo hai hapa duniani. Kanisa tusilale ndiyo rungu ya Mungu. Kanisa tusilale ndiyo uwezo wa Mungu. Ndiyo nguzo ya Mungu hapa duniani. Ni nguzo ya Mungu kwa sababu kanisa litakapoondoka duniani, vitu vyote havitakuwepo, viwanda havitakuwepo tena, kununua hakutakuwepo tena, kuuza hakutakuwepo tena, kwa sababu nguzo ndiyo imeshikilia ulimwengu huu. Kanisa likiondoka, huwezi ukauza na kununua. Kanisa likiondoka, huwezi ukatembea. Kanisa likiondoka, mvua haitanyesha tena, jua haitawaka tena. Kanisa litakapoondoka, dunia itabadilika, itabadilika, utakuwa na msukosuko mkali.
Simama ujue jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu aliye hai. Katika Timotheo Biblia imesema kila mmoja ajue jinsi ya kuenenda katika nyumba ya Mungu aliye hai.